Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa somo letu hili la fiqhi muamalat. Bado tuko kwenye mlango wa ndoa katika sehemu ya talaka. Katika somo lililopita takumbuka tulieleza kwa urefu kuhusu talaka na vile vile tuligusia kuhusu aina za talaka. Miongoni mwa talaka ambazo tulisema ni talaka bain ni khulu na mubarat. Ili neno khulu maana yake ni kujivua au kuvua kitu hivi au nguo, kitu chochote kile. Na mubarat hasa kilugha ni mapambano, lakini hapa makusudio yake khulu ni kujivua mke kwa kumchukia mumewe na akatoa fidia ili aachwe. Waswahili wanaita talaka kununua, nasema anainunua talaka, lakini hasa si kuinunua, ni mke anamchukia mumewe, mume naye akataka ampe kitu ndio atamuacha. Hiyo ndio inaitwa khulu. Sura yake ni swigha yake ni kusema khala'tuki ala kadha fa anti taliq, kwamba nimejivua kwako kwa kiasi fulani cha pesa, kwa hiyo umeachika. Ni lazima mume akubali hiyo. Baada ya hiyo sigha awe amekubaliana na hilo, na kama tulivyosema hii ni talaka bain, lakini mke anaweza kumrudia mume kwa kurudia kile alichokitoa kabla ya kusha eda. Kama eda haijaisha, basi anaweza kusema basi nirudishie zile pesa nilizokupa au kile nilichokupa. Akifanya hivyo, maana yake ni kwamba amemrudia mumewe. Kwa hivyo hapa ni rejea, lakini iko mikononi mwa mke. Rejea hii itakuwa iko mikononi mwa mke. Yenyewe ni talaka baini, kwa maana kwamba mume hawezi kumrejea mkewe, lakini mke anaweza. Na mubarat nayo ni hivyo hivyo, isipokuwa tofauti ya khulu na mubarat. Mubarat ni kwamba wote wawili wanachukiana, mume anamchukia mke na mke anamchukia mume, basi anatakikana hapo fidia isizidi mahari, kile ambacho atamlazimisha mkewe ampe ndipo amuache, kisizidi mahari. Hiyo ndio inaitwa mubarat, na tamko lake litakuwa bara'tuki ala kadha fa anti taliq, yani nimeepukana na wewe kwa kiasi fulani, kwa hiyo wewe utakuwa umeachika. Alafu kuna namna nyingine nayo ya kuachana inaitwa li'an. Li'an ni kuapizana mume na mke. Hii inakuja baada ya mume kumtuhumu mkewe na zina na akawa hana ushahidi zaidi ya nafsi yake, yaani ushahidi wake ni yeye mwenyewe tu, hana ushahidi.
Unajua, katika sheria mtu ukimtuhumu na zina na huna ushahidi, basi unatakikana upate adhabu wewe, pigwe viboko mpaka ulete ushahidi, na ushahidi wenyewe nao ni washuhudia watu wanne, na wao wameona kitendo hasa, si kwa maana kwamba kwa sababu wamemuona tu fulani na fulani wako pamoja basi wakasema wanazini wale. Kwa hivyo hii nayo inatupa onyo kwa maana kwamba tusijaribu kutoa tuhuma za hapa na pale kwamba mtu amezini. Kwa hivyo hata mume akamtuhumu mkewe na zina, akimtuhumu tayari huyu mume kama hana ushahidi inatakikana apate adhabu. Kuna adhabu yake, kuna mlango maalum wa hizo adhabu, inshallah tutakufikia kila aina ya adhabu, lakini adhabu yenyewe hasa ni kupigwa viboko. Kwa hivyo kama unajua inafika saa nyingine hatua labda ukaona pengine mume ameona, lakini kwa sababu wanaotakana ni mashahidi wanne, basi yeye ushahidi wake itakuwa ni huku kuapizana, inaitwa li'an, unaapizana. Limeelezwa hili katika Qur'an sura ya 24 aya ya 6 mpaka ya 7, limeelezwa kwa urefu. Sura ya hii li'an ni kusema mume mbele ya hakimu wa sheria au mwakilishi wa yule hakimu wa sheria aseme ushhidu billahi inni lamina sadiqina fima qultu, yani maana yake nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kuwa mimi ni mkweli kwa ninayoyasema kuhusu mke huyu, hayo ya zina hayo. Atasema hivyo mara nne, na mara tano atasema laanatullahi alayya in kuntu minal kadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu ishuke kwangu kama mimi nitakuwa katika waongo. Kisha mke naye atasema ushidu billahi innahu lamina alkadhibin fima qala, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni muongo katika anayoyasema. Atasema hivyo naye mara nne, na mara tano atasema ghadabullahi alayya in kana minas sadiqin, hasira za Mwenyezi Mungu zinishukie ikiwa yeye ni mkweli. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa wameapizana. Matokeo ya liani ni haya yafuatayo. Yaani mume na mke wakishalaniana hivyo, ni ndoa itavunjika automatically, ndoa imevunjika, haihitaji talaka wala nini. Itakuwa ni uharamu wa milele, kwa maana kwamba mume hawezi tena kumrejea mkewe. Mtakumbuka kule nyuma kuna aina ya talaka ambazo mume anaweza kumrejea mkewe kama haijaisha eda hata bila ya ndoa, au anaweza kumrudia kwa ndoa nyingine kama eda imeisha au kama ilikuwa ni talaka ya tatu. Vile vile kuna ile ya kwamba akimwacha mara tatu mpaka aolewe na mume mwingine ndio amrudie, lakini hii hakuna lolote la kufanya tena. Wakishalaniana ni basi, ni uharamu wa milele. Kama katika tuhuma ile kutapatikana mtoto, basi mtoto atakuwa si wa baba. Jambo la nne ni kuondoka adhabu ya kutukana, yani mume hataadhibiwa kwa sababu kutukana.
Na mke pia hataadhibiwa kwa sababu ya zina. Kwa hiyo ni itawaondolea adhabu wote wawili. Na hili, kwa hiyo hili ni onyo kwa wanaume. Mara nyingi wanapenda kusema maneno ya hovyo hovyo tu kwa wake zao. Mtoto amezaliwa ni mweupe tu kwa sababu wao ni weusi, aanze kutia, lakini huyu ni mtoto wangu kweli, au aseme huyu si mtoto wangu. Tayari hapo umeshamtukana mke na zina. Inatakikana ama uadhibiwe au uwape. Pengine mke mwenyewe akubali aseme, ni kweli si mtoto wako. Kwa hivyo watu wawe na tahadhari sana katika hali hizi za kutuhumiana. Na masharti ya hii liani ni lazima mke awe ni wa daima na awe ameonana na huyo mumewe. Kisha kuna aina nyingine ya kuachana inaitwa dhihar. Dhihari hii wakati wa kabla ya Uislamu, Waarabu walikuwa na desturi ya kufanya hiyo dhihari. Dhihari maana yake ni kumfananisha mke na mamake. Yaani kama vile kusema wewe kwangu ni kama mgongo wa mama yangu, kwa maana kwamba nikionana na wewe basi nitakuwa ni kama ninaonana na mama yangu. Walikuwa wakifanya hivi, na mtu akisema hivi basi mke atakuwa ameshaachika na si wake tena. Sasa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikatokea sahaba mmoja akamwambia mkewe hivyo, hasira zile. Unajua mara nyingi katika ndoa huwa watu saa nyingine wana hasira, ndio maana vimewekwa vipengele vingi sana hivi. Saa nyingine unaweza kuona vitu vyote hivi vya nini? Huwa vinatokea, mtu atasema maneno alafu baadaye atajuta. Kuna mmoja aliniuliza baada ya ile darsa kwamba kweli mtu anaweza kumwacha mkewe mara 9? Naambia inawezekana. Kwa hivyo sahaba yule akamwambia mkewe vile, akajuta sasa, akasema sasa basi mimi siwezi kuwa na wewe tena. Yule mke akasema hapana, lazima kwa Mtume hakutakosa suluhisho, nenda kwa Mtume. Sahaba yule akaona haya, lakini Mtume mwenyewe akaenda. Nani? Mke mwenyewe akaenda kwa Mtume akamwambia, mume wangu ameniambia hivi na anajuta, tutafanyaje sasa? Basi ndipo ikashuka ile aya, ile sura qad samia Allahu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wa rasulih. Mwenyezi Mungu ameshasikia kauli ya yule ambaye anakujadili kuhusu mumewe na kumshtakia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia majibizano yenu. Inaendelea hiyo aya kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 4, ikaelezea zile kwamba sasa mtu afanyeje akishafanya hivyo. Kwa hivyo suluhisho ikawa ni kafara, kwamba mume akishamwambia mkewe hivyo itabidi ili akitaka kumrudia mkewe atoe kafara, ambalo linakuwa ni kumwacha huru mtumwa. Sasa hatuna, akishindwa, kwa hiyo tayari kwa sisi sasa tayari tunashindwa tayari kutumwa. Akishindwa ni kufunga miezi miwili mfululizo, akishindwa awalishe maskini 60. Hiyo ndio itakuwa ni suluhisho la kumrudia mke. Jambo jingine ambalo Linatokea kwa watu kuachana pia ni kuritadi. Akiritadi mmoja wa wanandoa, ndoa nayo itakuwa automatically imeshavunjika. Kwa hivyo leo haya tuliyoeleza ni kuvunjika kule kwa ndoa bila ya kupatikana talaka. Ni hayo mambo yakifanyika tu tayari hiyo ndio ni talaka. Kwa hiyo akiritadi mmoja wapo, kama ni Waislamu wote, mmoja akaritadi akaingia kwenye Ukristo au kwenye dini nyingine yoyote, ndoa automatically itakuwa pale imevunjika. Alafu kuna kitu nacho kinaitwa ilau, ni kuwapa mume kutomuingilia mkewe kwa muda unaozidi miezi 4 kwa kukusudia kumdhuru, kwamba na hapa mimi sitakuingilia. Sasa hii akifanya hivi, mke atakuwa na hiari ya kubaki kama mke bila kuingiliwa au kumshtaki kwa hakimu wa sheria. Kwa mfano amesema mimi mwaka mzima huu sitakuingilia, au miezi 4 na siku kadhaa pengine, yani isiwe chini ya miezi 4, isiwe chini ya miezi 4. Akaapa kwamba hata muingilia mkewe. Sasa mke akitokewa na mambo kama haya, ana khiari kwamba abaki kama mke lakini bila kuingiliwa kwa huo muda alioambiwa, au amshtaki kwa hakimu wa sheria huyu mume. Na hakimu wa sheria atamlazimisha mume mojawapo ya mambo mawili: avunje kiapo ili atoe kafara au atoe talaka. Akivunja kiapo atalazimika kutoa kafara la kiapo ambalo hapa litakuwa ni kuwalisha maskini 10 au kuwavisha au kumwacha huru mtumwa. Akishindwa na yote hayo ni kufunga siku 3. Akikataa mojawapo ya haya mambo mawili, basi hakimu anayo haki ya kumfunga hadi aamue kwamba ama amwache au avunje kiapo. Na akivunja kiapo itabidi atoe hiyo kafara. Naam, hizi ndio namna ambazo zinatokea. Zikishatokea basi inakuwa watu waachane, inakuwa ni talaka moja kwa moja. Tutaishia hapa kwa leo, tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno na kufuata mazuri yake, na atuzidishie elimu na aturuzuku fahamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.
Allah, Allah, Allah.